Siku mbili zilizopita, msanii wa muziki kutokea record label ya WCB Zuchu alitangaza kwa mara nyingine tena kwamba ameachana na mpenzi wake ambaye ni Diamondplatnumz, wakati huo pia ni bosi wake kutokea pale pale record label ya WCB. Sasa baada ya kutangaza hivyo, mambo yalikuwa mengi kidogo kwenye mitandao, huku wengi wakidai huenda Zuchu anatumia hivyo kama kiki kwa ajili ya kuna kazi inakuja kwa wawili hao. Mimi naitwa LATY, hii hapa ni Rick Media. Unatazama kupitia Instagram, YouTube pamoja na Facebook, bila kusahau behind the camera ni KB, huku tukipewa sapoti za kutosha na Mtash Motors ambao wanasafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati huo Magic Builder wanasaidia kuweka ujenzi wako wa nyumba yako, na ukizingatia huu ndio mwisho wa mwaka, basi tunataka mwakani tuamiamie, basi make sure unaona Magic Builder. Wakati huo ukiwa hapo ofisini, hakikisha unatumia laptop ama kifaa chako cha kielektroniki kutokea Webline Computer. As I told you before kwamba siku mbili zilizopita Zuchu kwa mara ya kwanza alidai, maana hii sio mara ya kwanza tena, lakini this time huenda kama iko serious kidogo kwamba yeye pamoja na Diamondplatnumz wameachana, lakini haimzuii yeye kuendelea kufanya kazi na Diamond. Watakuwa wanaendelea kutoa kazi zao na project zingine zitakuwa zinaendelea. Lakini baada ya Zuchu kuandika maneno hayo, watu wengi kwenye mitandao walidai ama kwenye comments walidai kwamba hiyo ni trend tu, ni kawaida yao kudai hivyo. Wanaachana lakini kuna ngoma inakuja. Utakumbuka pia mwaka huu kama sijakosea, Zuchu alidai kwamba pia ameachana na Diamondplatnumz, lakini design kwamba baadaye wakaweka mambo yao sawa, ikaonekana wamerudiana, then kuna ngoma ikatoka, vitu vikaendelea. So ikawa tukawa tumeshazoea, yani Zuchu akisema hivyo ni basi itakuwa hivyo hivyo, lakini hivi kidogo juzi ujumbe ulikuja kwa lugha ya Kiingereza na haukuandikwa tu Instagram kawaida, ulianza kwenye notes kule kwenye simu, then ukascreenshotiwa ukaletwa hadi upande wa Instagram. Sababu kubwa ya Zuchu kuachana na Diamond bado haijajulikana, licha ya kuwa kabla ya Zuchu kudai ameachana na Diamond, kuna watu walimtagi Zuchu kwenye video kadhaa ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni na kudai penzi la Zuchu ana moyo sana. Diamond alionekana yuko karibu sana na mrembo fulani hivi, hali ambayo watu wengi wakasema okay, kama Zuchu akiona hivi anavumilia sana. Sasa vitu vimezungumzwa sana na watu wameongea sana, lakini huenda huu ukawa ni ujumbe ambao Zuchu ameshare na sisi kwa mara nyingine ama kwa mara ya kwanza tangu aachane na Diamondplatnumz. Zuchu ameshare ujumbe huo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Snapchat kwa kuweka screenshot ambayo huenda amegoogle pia hii hapa, na katika ujumbe huo unasoma kwamba you will receive better than what was being taken from you. Na ujumbe unaonekana umeingia nao huku ikionyesha huyo mtu alotuma ana emoji cha kopa cheupe, na mara nyingi rangi nyeupe inaashiria amani. Yes, so huenda nikawa kama ametoa sehemu, basi huyu mtu huyo alomtumia anamtumia ni mtu wake wa amani. Lakini kama amedownload pia, huu ujumbe unaenda kwa watu wote ambao wanapitia vipindi vigumu ama wamepata kitu kigumu na wakati huo wanahitaji faraja. Lakini ujumbe huu pia unaaminisha kwamba Zuchu kwa hiki ambacho amekitoa ama kimeondoka kwake, atapata kingine bora zaidi. Yaani kuna mwanaume mwingine bora zaidi ya Diamond, Zuchu atampata. Na utakumbuka pia Zuchu ilidaiwaga kuna kipindi cha nyuma kuna mwanaume anataka kumuoa na ni kiongozi, lakini Diamond anasoma zile message zote na design kama mshikaji huwa anamkataa hivi. Sasa kutokana na ujumbe huu hapa ambao Zuchu ameuweka kwenye mtandao wake wa Snapchat, anatupa maswali kidogo. Huenda Diamond alikuwa ni mapito tu. Kuna mwana fulani amekaa pembeni hapo sasa hivi anamwangalia Bi Zuhura pale akiwa anafanya mazoezi, huku akimwambia babe, usijali, kila kitu kitakaa sawa, acha waseme wanavyosema. Na Zuchu amekuwa akijibu ujumbe tofauti tofauti kwenye Instagram toka adai kuachana na Diamond. Kwa mara hii hapa amekuwa mashabiki wakimuuliza kitu, yeye anajibu, wakimwambia hivi, yeye anarespond haraka iwezekanavyo. So hongera kwa Zuchu, huenda atapata kitu kingine bora zaidi ya hiki, lakini pia huyu anatupa wakati mgumu pia wa kutaka kuamini hivi ni kweli ameachana naye ama kuna project yoyote inakuja. Na utakumbuka mara ya mwisho wakati Zuchu anatambulishwa mwaka 2020 kama sijakosea, aliachia EP yake na wengi tulimfahamu hapo. Huenda kuna project inakuja mwishoni huu wa mwaka, ama ni kweli ameachana na Diamondplatnumz. Nakumbuka penzi lao lilianza mwishoni mwa mwaka pia, Na linaisha mwishoni mwa mwaka pia. Mimi naitwa Eleida Abotiwe, behind the camera ni KB.